Nilimwambia on Thursday ako na shimo ya roho na moyo wake umefura. Thursday kwa deliverance. Huyu mtoto. Wakati nilikuwa naombea watoto watu, nilipofika kwa huyu nikasikia sauti ikaniambia, mbona mama una huzuni hivi? Akaniambia, pastor, leta hizo madocument. Akaniambia, pastor, mtoto wangu amepimwa ako na shimo ya roho na roho yake imefura. Sasa sijui roho ni
Moyo.
moyo wapi? Wapi moyo sasa? Huo ndio umefura hivi. Unaona vile umefura hapo moyo? Si unaona vizuri huo? Alafu ako na shimo kwa moyo. Si unaona? Nikamwambia namuombea sahihi, maana Mungu atamponya na ataziba hiyo shimo. Na Mungu atamleta Jumapili anishuhudie. Sasa umeleta kushuhudia. Hebu niambie, njoo umshike hivi. Nilikwambiaje? Kama vile nilikwambia. Sawa. Eh?
Saa hii toke hiyo siku nitoke hapa.
Eh.
Hii kifua ilikuwa imefura.
Kifua cha mtoto kwa kimefura.
Saa hii kimerudi, si kimerudi lakini hakijakuwa sawa.
Kimerudi lakini.
Huko kuhema kumepungua si sana. Alafu alikuwa yaani hachangamki. Analia zaidi, amechangamka, anacheza.
Anacheza na daktari alimwambia hatawahi tembea.
Hatawahi tembea, atakuwa tu anaumwa kila mara mpaka afanyiwe surgery.
Sasa kutoka Thursday, Friday, Saturday, leo ni Sunday. Hajaumwa, hajalia, kula amekula
Hajaumwa, hajalia, kula anakula lakini Kiasi, hajaanza kula vizuri.
kiasi. Sawa. Alikuwa na shimo ya moyo. Sasa Mungu anaweza akaponya huyu. Pendo hawezi kubadilisha maisha yako. Wafikiri kuja kuponya shimo ya moyo si kawaida, ni neema ya Mungu. It's the grace of God. Maana hii ni magonjwa tu za mauti. Sasa hakuwa hivi huyu mtoto. Alikuwa na sura kama amechakaa, ni kama anataka, macho yalikuwa yamekaa kama anakufa. Mwondo anaogopa hichi kidudu. Amgeuze hivi. Alikoko ushaona mtoto ametoka hospitalini amelazwa, ametoka kwa ile kidude ya kuvuta pumzi. Tunataka kumuona mtoto umemweka mgongoni tena. Mgeuze sura yake ionekane. Ukiona picha ya sura ya nini, hakuwa hivi, alikuwa amechakaa, amekuwa kama jivu. Ni kama amekaribu kuondoka. But angalia sasa sura yake vile imerudi. Sasa namuombea Thursday kuna utofauti mkubwa. Ako na miezi mingapi?
Ana mwaka na mwezi mmoja na wiki 3.
Kwa hivyo angestahili kutembea. Baba, asante kwa sababu ya huyu mtoto, asante kwa moyo wake. Kwa maana uko na store ya mbinguni imejaa mioyo ya watu. Naomba ukambadilishie moyo ulio na tundu, ukamuondoe na ukampatie uzima. Nimekuona kwa vitu vingi, hata hichi pia nikakuona. Nimeona ukiponya, ukikomboa, ukitakasa, ukisafisha. Na hata huyu ukamsafisha, ukamponya, ukamkomboa. Rudisha moyo wake ukawe sawa na uponyaji wake ukawe. In the name of Jesus, I cancel every spirit of death and I speak life. Mishipa yake ikanyooke na akatembee, afya ikaanze kuwa kwao. Mtoto, hii ni blessing. Haya maji yakiingia kwa moyo wako yazidi kuziba ile shimo na uzidi kupona afya na nguvu ya miguuni itembee. Sio sema amen. Hizi zote zipige picha, maana zimeandikwa hapa kila.